Jumamosi
Saturday, here,
hapa kutakuwa na mkesha wa uponyaji.
we're going to have overnight healing.
Kisukari kitaondoka.
Diabetes will disappear.
Katika ibada hiyo ukimwi utaondoka.
In that service, HIV will disappear.
Listen. Hatukuombea ukapime wapi, tutakuwa na madaktari. I pray for you and you measure there.
We will have a doctor. We pray for you and you go there.
Je, kuna mtu ambaye amepitiza siku za kuzaa?
There's anyone that's need child?
Katika ibada hiyo mjiandae vizuri, maana atazaa hapa hapa.
In that service, oh.
Unaamini nini?
Naamini Yesu ataniponya leo.
Come out in the name of Jesus.
Yesu, asante. Asante Yesu.
Unasikia nini?
Nasikia kupona kabisa. Nikaamua kwenda kupima damu.
Kupima damu.
Ndiyo, mara nyingi nikipima huwa damu kama zimeshuka na kuwa na 5 ama 6 ama 4.
Ndio.
Lakini nilipokaa wiki moja nilivyokwenda kupima damu ilikuwa 11.
Ndio. Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa sana, kwa sababu hata nilipopelekwa kule Muhimbili ilibidi nipelekwe kwenye mashine ya kupumulia.
Ndio. Ndio. Mashine ya kupumulia.
Nimekaa huko wiki nzima. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu toka nimekuja hapa mtumishi wa Mungu aliikata ile roho ya mauti.
Nilikuwa nimeteseka zaidi ya miaka 15, nikishafanya operation tatu za tube surgery pamoja na kutoa mavimbe, na daktari wa mwisho aliniambia hautazaa kwa sababu mirija yako imekufa kabisa.
15. Ndio. Mirija imekufa.
Akaniambia niende nikapandikize, labda nikapandikize Nairobi. Alimpigia mtumishi. Mimi kilichotokea ni kwamba nilipokea simu nikiwa naumwa nisijiwezi, na mtumishi akaniombea.
Ndio.
From there naamini nilifunguliwa, sijui ilikuwaje, lakini nikaja nikapata ujauzito, nikapata mtoto wangu wa kwanza. Mwaka uliofuata nimepata zawadi nyingine hii hapa.
Shangilia Yesu aliye hai.